MKUti TV, sauti yenye nguvu.
Mambo vipi mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, kama nilivyokuambia kila siku tukiwa sehemu basi hatukosi jambo. Leo hii nipo hapa Jamhuri na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtu maarufu na mtu ambaye anapambana katika mazingira tofauti tofauti. Sikuamini katika sehemu gani mwenyewe atazungumza, na hii ni surprise siku hii ya leo. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote. Jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa. Nikiwa sehemu basi halikosekani jambo.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi mtazamaji wa Mkuti TV. Kama nilivyokuambia siku hii ya leo ni exclusive interview, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na bondia ambaye yeye kajikita katika maeneo haya, na utamsikia kwa upande wake atazungumza kile ambacho yeye mwenyewe anakifanya, katoka wapi, kaanzia wapi mpaka alipofikia. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Fresh
Uko fresh?
kabisa.
Uhakika?
Uhakika.
Sawa, wanaokutazama sasa hivi kupitia Mkuti TV wanatamani kufahamu Mbaraka Ramadhani ni nani, anafanya ishu gani, anajishughulisha na nini?
Mubaraka Ramadhani Juma ndo jina langu kamili, lakini jina maarufu au la kimichezo naitwa Mubadenso.
Ndio.
Ni bondia nambari 1 katika uzito wa flyweight na nimecheza mechi 7, mechi 6 nilikuwa nimeshinda, moja nikiwa nimedraw. Mechi 6 nilizoshinda, 2 nimeshinda kwa KO. Naam.
Sawa, kutokana na maelezo ya awali tuliyotoa, kwanza ushaanza kunipa pressure, sielewi. Sawa, ni kitu gani hasa kilikusukuma mpaka ukaamua kuingia kwenye ngumi?
Ngumi ni mchezo ambao nimejifunza nikiwa tokea mdogo. Yaani nimekuwa nao mazingira kuanzia niko chali mpaka sasa hivi nimeanza kuupenda.
Ndio.
Nimeanza kujifunza nikiwa bado niko shuleni mpaka sasa. Yaani ngumi imekuwa kama maisha yangu, yani sio kwamba ni kitu ambacho kimenisukuma ukubwani au labda nini, hamna, ila ni mchezo ambao nimekuwa nao yani. Hivyo.
Sawa, pengine umesema ni mchezo ambao umekuwa nao. Ni nani hasa ambaye alikuwa akakusukuma zaidi mpaka ukaamua uende kwenye ngumi, au ni kitu gani hasa kilikusukuma uende kwenye ngumi?
Bondia ambaye amenisukuma hadi kujikita kwenye ngumi ni Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Sababu yeye ndo ambaye ndo bondia mwanzoni mwanzoni ambaye nimeanza kumfuatilia kipindi anaanza kuwa maarufu na kabla hajaanza kuwa maarufu. Kwa hiyo yeye ndo amenishawishi zaidi na amenivutia zaidi kupenda mchezo wa boxing na mpaka sasa naona mchezo.
Sawa, ndio kwanza tunaanza exclusive interview kupitia Mkuti TV. Leo hii tuko hapa Jamhuri kwa ajili ya kuzungumza na Mubaraka. Yeye ni bondia na anajishughulisha katika ishu hii kama ulivyomsikia.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Pengine unaweza ukatuambia ndoto yako kubwa kabisa katika karia hii ya ngumi ni ipi?
Ndoto yangu ni kuchezea mikanda mikubwa ya dunia kama WBC, WBO, WBA na kucheza kwenye mataifa makubwa yanayojikita kwenye ngumi kama Marekani, Russia, Uingereza. Ndoto yangu.
Sawa. Hivi unaweza ukatuambia unathamini vipi kwenye huu mchezo wa ngumi, ama wewe bondia kama bondia unathamini vipi mchezo huu?
Kwa kuthamini huu mchezo, cha kwanza lazima nizingatie vitu ambavyo vinahusu mchezo huu. Cha kwanza mazoezi, nidhamu, juhudi na kikubwa zaidi ni kuwaheshimu kila mtu, kuwaheshimu viongozi wakubwa na wadogo, kila mtu na kumheshimu na jamii nzima.
Sawa, katika mapambano yako yote ambayo umecheza, umeniambia ni michezo 7 kitu kama hicho, kama sijakosea.
Ndio.
Ni mchezo upi ulikuwa ni bora zaidi na kwa nini ulikuwa bora kwa upande wako?
Mchezo wangu au pambano langu bora ninalolikumbuka ni pambano dhidi ya Abdul Kubira.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni pambano ambalo kwanza ni game ambayo nimepigana kiubishi kwa sababu mpinzani alikuwa hajakidhi vigezo, yani alikuwa amenizidi kilo zaidi ya 3, ni kilo kama 5 hivi au 6.
Ndio.
Lakini nilicheza naye kutokana na kujiamini.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Hakuzidi, lakini pia ukamuonyesha kile ulicho nacho.
Ndio nimecheza na bahati nzuri au bahati mbaya matokeo ni draw, lakini bado ni matokeo mazuri.
Ndio. Sawa.
Ndio hilo pambano ambalo naona nimejifunza vitu vingi na pambano langu bora zaidi napenda kuliangalia sana.
Kwa hiyo ukikaa huwa tunarudia, tuna preview.
Ndio.
Sawa.
Ni kitu gani hasa ambacho unatamani kukifanya na mpaka leo hii hujakifanya kwenye hii kazi yako ya bondia?
Cha kwanza ambacho natamani ni kuiwakilisha nchi kwenye mashindano makubwa, kwa mfano mikanda mikubwa au kwenda kucheza kwenye mataifa makubwa kiulimwengu. Hicho ndo ninachokitamani, lakini mpaka sasa sijafanikiwa, lakini inshallah tutafanikiwa.
Sawa, na mimi nakuombea kwa Mungu utafanikiwa, hamna kinachoshindikana. Sawa, kwenye hii kazi yako naamini kila kazi ambayo unaifanya siku zote huwezi ukakosa changamoto, lakini pia kunakuwa na mafanikio. Ni changamoto zipi ambazo umezipitia mpaka kufikia leo hii?
Changamoto ni changamoto kubwa. Kwanza mwanzoni ilikuwa ni fikra za jamii, yani jamii inakuwa inakuchukulia kama mtu muhuni hivi au labda mtu yani wanakuwa wanakuchukulia fulani hivi kama yani mtu fulani hivi yani ambao hueleweki yani, lakini kwa sasa hivi watu washaanza kuamini, kwa hiyo sio changamoto tena, sio issue.
Sawa, kwenye hapo hapo ambapo umeelezea kuna kitu natamani nikifahamu kutoka kwako. Kwenye mazingira ambayo unayaishi kwa sasa hivi, je, ukikutana na mtu vile umegombana naye, si unajuaga vile washikaje kakukwaza inakuwaje yani? Reaction yako ndo natamani kujua.
Unamwachia Mungu tu.
Tuelekeze vizuri, sio unamwachia Mungu, tuelekeze vizuri inakuwaje? Unajua kuna wakati mtu unaweza ukafanya kitu ukashindwa kujicontrol, eh?
Ndio.
Inakuwaje sasa?
Mimi ni professional, kwa hiyo najua kabisa nikipigana nitakutana na adhabu. Siwezi kufanya hivyo.
Sawa, you are professional, kakuambia mwenyewe mimi nani nipinge. Kwenye michezo yako yote ambayo umeicheza, ni mchezo gani ulikuwa mgumu zaidi kwako?
Exclusive interview. Mkuti TV.
Mpinzani mgumu ambaye nimewahi kukutana naye ni George Kandolo, ambaye ndio mechi yangu ya mwisho nilicheza Mbeya, ngumi imenyooka.
Ndio. Ndio.
Ile pambano bwana, yani maandalizi niliyojiandaa na nilichokutana nacho kwenye ringi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu nimejiandaa vizuri kumkabili mpinzani raundi za mwanzoni tu, lakini nilichokutana nacho ni kitu tofauti, yani kila piga upigavyo, lakini jamaa alikuwa yuko vizuri yani. Na kikubwa ambacho nimeona nimejifunza ni hiyo jamaa ni yani mabondia tunatakiwa tuwe wavumilivu, hata kama umekutana na changamoto au mpinzani wa aina gani, yani anapiga kiasi gani, tunatakiwa tuwe wavumilivu, tufanye mazoezi, tuamini tunaweza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilichojifunza ndio hicho, yani kwamba hata siku imetokea nimeplan kitu, plan A imeshindikana, basi nisikate tamaa, plan B itakuja, plan C zote zitakuja na kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, watazamaji wa Mkuti TV, unaambiwa kwamba kila kitu ukiwa na imani lazima utafanikiwa. Sasa kumekuwa na tabia, tuseme sio kwenye huu mchezo, bali katika maeneo tofauti tofauti, mtu anaweza labda anaweza akafanya kitu akajiona ni bora zaidi, ama mabondia wengine wanajiona wao ni bora zaidi. Kwako wewe hii ikoje? Na wewe unajiona bora zaidi kuliko wengine, ama wewe kwako imekaaje?
Mimi ni bora, mimi pia ni bora. Kwa hiyo kila mtu atajiona bora kwa nafasi yake.
Kwa sababu gani bora? Ndio.
Kwa mimi kwa nafasi yangu ya flyweight ni bora, ndio maana niko namba 1.
Ndio.
Yeyote ambaye anaweza akachaa, anaona anaweza kuchallenge, kuni challenge, niko free muda wowote, saa yoyote, awasiliana na meneja yangu Promoter Sada, fresh tu, kila kitu kikitiki tutaenda sawa.
Mzee unajiamini hadi mimi sasa unanitisha. Sawa bwana. Mtazamaji wa Mkuti TV, bado tunaendelea hapa katika exclusive interview ya Mkuti TV, na tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupatia habari zote za kimichezo katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Jina langu ni Azat Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike, usisahau na kucomment. Tunaenda break fupi, then tukirejea tutaendelea.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Mtazamaji wa Mkuti TV, tumerejea kwa ajili ya kuzungumza na ambaye tuko naye hapa siku hii ya leo. Kama unavyomsikia anajiamini kweli kweli, na akakwambia yeye yuko tayari muda wowote na saa yoyote, wewe tu unahitaji nini kwake. Jina langu ni Azat Sefu, niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari zote za kimichezo. Kama tunavyokuambia siku zote, Mkuti TV tukiwa sehemu basi hatukosi jambo. Mubaraka, tukiwa tunaendelea, ni kitu gani ambacho unajivunia wewe kama wewe ambacho unacho unahisi kabisa mtu mwingine hana?
Cha kwanza najivunia kama bondia, kitu ambacho najivunia kwamba na uwezo wa kucheza na mpinzani wa aina yoyote ile, yani jinsi atakavyokuja na mimi ndo nitavyo switch kulingana na yeye anavyotaka.
Ndio.
Kwa hiyo nitajua jinsi gani yeye nimkabili ili niweze kupata ushindi.
Ndio.
Hicho ndo ninachojivunia.
Sawa. Ingekuwa kuna uwezo wa kubadilisha kitu kwenye hii kazi yako, ni kitu gani ungekibadilisha na kwa sababu gani unakibadilisha?
Kitu cha kwanza ambacho natamani ningekuwa na uwezo wa kukibadilisha
Ndio.
ni upeo wa jamii, kwamba jamii isichukulie mabondia yani kama watu fulani ambao hawana maana katika jamii.
Ndio. Ndio.
Ndivyo jamii, kwa sababu ukiangalia mikoani, mikoa yetu kama Dodoma na mikoa mingine mingi ambayo ngumi haijakuwa, mabondia wanachukuliwa kama ni watu wa kawaida sana, lakini simple sana na yani hawapewi heshima yao kama sehemu nyingine ambayo wanapewa kama Dar es Salaam, Tanga na Morogoro.
Ndio. Wanachukuliwa simple sana. Ndio. Ndio.
Hicho ndio nilichotamani ambacho ningekibadilisha.
Sawa, kwenye hii kazi yako ambayo unaifanya, naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unavipitia mara kwa mara, lakini pia unajitahidi kuvikwepa. I mean, ni kitu gani ambacho unakuwa unakitumia ili kupunguza msongo wa mawazo?
Mimi nafanya mazoezi tu, vitu vyote na vinaondoka. Nafanya mazoezi.
We, usiniaminishe, na mimi naweza kufanya mazoezi. Unahakikisha stress zote zitaisha.
Ndio.
Sawa, unaambiwa bwana, fanya mazoezi, kila kitu kinakaa sawa, si ndivyo ama nimekosea?
Upo sahihi.
Exclusive interview. Mkuti TV.
I mean, kila kitu ambacho unakifanya siku zote lazima kutakuwa na familia, na wewe naamini una familia, pengine inawezekana ukawa una mama, una baba. Je, mchango wao uko vipi au support yao iko vipi kuhakikisha mtoto wao unaenda mbali zaidi?
Mimi upande wangu, familia yangu, bi mkubwa wangu ndio mtu ambaye ananisupport na amelizia kila kitu kufanya kwenye huu mchezo. Kwa hiyo sina kitu kingine ambacho naweza kumshukuru zaidi ya kumwambia asante, na namshukuru sana. Mwenyezi Mungu atamlinda na atamlinda na atamlipa.
Amen, nakusaidia kuitikia. Sawa, tumetoka kwenye familia. Wewe ni kijana, una mke?
Hapana.
Kwa nini?
Muda bado.
Una mahusiano?
Hapana.
Ah ah. Tuongee ukweli jamani, nimejibiwa hana mahusiano. Kwa hiyo unataka uniambie unakaribisha uko single? Yote anajisikia uko single.
Niko single na ila kwa kiufupi sasa hivi na focus na mambo ya mahusiano, baadaye labda nikishakuwa ninachokitaka nimeshakipata ndio inawezekana.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kila kitu ambacho unakisikia hapa unakitazama hapa, na jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo kutoka katika upande wa kitaifa na kimataifa pia. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Nilikuwa nazungumza na bondia hapa, sasa tuko na kocha wake mwenyewe yuko hapa, yeye anataka kuzungumza, anatamani azungumze kuanzia walipotokea mpaka leo hii walipofikia. Siku zote hamna mtu ambaye anaamini anashindwa kuzungumzia mafanikio ambayo ameyapata. Yuko hapa, mimi nisiwe mzungumzaji sana, yeye mwenyewe atazungumza.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama nilivyokuambia, hii ni exclusive interview. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Mubaraka mwenyewe. Umemsikia akazungumza kwa upande wake. Nilikuambia kwamba kocha wake yuko hapa siku zote. Kwenye mafanikio basi changamoto hazikosekani, na kwenye changamoto lazima kutakuwa na mafanikio madogo madogo. Sikupenda kumuuliza mwenyewe, lakini pia nitazungumza naye kwa sababu bado yuko hapa. Nataka nizungumze na kocha wake kwa upande wake, atasemaje, atazungumza nini? Mambo vipi? Uko poa?
Safi, vipi? Niko poa.
Naitwa nani kwa faida ya mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Mkuti TV?
Sawa sawa bwana, mimi naitwa Muadi Ahmed Muko, ni kocha wa Mubaraka Denso, pia ni kocha wa boxing Chinangali.
Ndio. Tajia sehemu mbili hapo. Kwa hiyo nataka uniambie mtu hatari.
Yeah.
Sawa, nakubali. Nilikuwa nazungumza hapa na kijana wako, kazungumza mambo mengi sana. Naweza nikasema hata kwa upande wangu nimejifunza kitu. Nilikuwa natamani kufahamu ni sehemu gani mmetokea mpaka leo hii hapa mlipofikia.
Sawa sawa. Sisi bwana tumetokea Dodoma hii hii, lakini kimichezo tumeenda kukua zaidi Dar es Salaam.
Ndio.
Kimchezo hatujatokea hapa.
Ndio.
Na tuliamua kufanya safari baada ya kuona pia huu mkoa haupo vizuri sana kimichezo. Michezo iko Dar es Salaam. Watu wote wanatoka Tanga, Mwanza, wapi wanaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kukua kimichezo zaidi. Sasa safari yetu sisi kuanzia hapa pia vile vile ilikuwa changamoto, sio jambo dogo.
Ndio hizo sasa tunazitaka.
Maana unapoenda kama kuiji sehemu vile lazima una maandalizi mazuri ya kwenda huko.
Mazuri.
Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tulifika na mpaka kupiga hatua kama hizi. Leo huyu bwana ni bingwa na anaendelea kutafuta title kubwa kubwa zaidi juu na juu na juu.
Ndio.
Kwa hiyo sio jambo dogo na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa, umeniambia changamoto hapa. Ni faida gani umezipata, ni mafanikio gani mmeyapata kuanzia mlipoanza mpaka leo mlipofikia?
Changamoto tulizopitia ni nyingi na faida tulizopata pia vile vile ni nyingi.
Ndio.
Au sio bwana? Kwa hiyo sasa kuelezea zote kidogo itakuwa ni ngumu, lakini all in all mambo yako vizuri na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo ndio tunalomshukuru Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kulalamika kwa changamoto wala hatuwezi kuzungumzia sana mafanikio.
Ndio. Sawa, nakubali. Kwenye hizi zote ambazo umezizungumza hapa sasa hivi, je, ni kitu gani hasa ambacho sasa hivi hamna, mnatamani kukipata? Yaani mnatamani, yaani unahisi kabisa kitu hiki nikikipata tutaenda mbele zaidi?
Changamoto hapa sasa hivi ambayo sisi tunayoipitia kubwa zaidi ndio kama hivyo alivyosema bondia wangu. Sisi jambo ambalo tunaloliwaza ni kwenda kuwakilisha nchi nje, sio hapa.
Ndio. Ndio.
Yaani sisi ukitupa mechi hapa ndani, hata utupe sijui Mbeya, Dar, sijui wapi, yani hapa Tanzania bado sisi sio nanili yetu. Sisi target yetu ni kwenda nje. Kwa hiyo siku ambayo tutakaorudi kutoka nje tunaweza tukaita bwana Mkuti leo bwana, ile target yetu namba 1 tumefanikisha.
Ndio. Ndio.
Sasa tunaweza tukamwambia namba 2 bado tunaweza tukaenda tena kwa ajili ya kwenda kuchukua mkanda mkubwa wa kidunia hapo sasa.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi bado.
Ndio.
Yeah.
Sawa, kwa sasa hivi bado mimi sina neno, sina cha kuzungumza, lakini mimi niseme kwamba nawatakia kila la heri na naendelea kuombea dua muende mbele zaidi, kwa sababu naamini siku zote mtu anapofanya kitu basi anatamani kufika mbali zaidi. Nazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awalinde na awape kile ambacho amini mnakihitaji. Natamani uambie kitu hapa sasa hivi ambao wanakutazama kupitia Mkuti TV. Kitu gani ambacho unatamani kuwaambia sasa hivi?
Mimi bwana kwa sasa napenda kuambia jamii kae iangalie vijana wao, ifuatilie mabondia.
Ndio.
Kwa sababu kama huu mkoa una mabondia wengi sana, lakini watu wa Dodoma wenyewe hawana habari sana na hiyo kitu.
Ndio.
Labda na nyewe wenyewe mwashikeshike kama hivi, mwe mnawapa interview nini nini, kuwapeleka ili watu na wenyewe watambue.
Watambue.
Sababu watu kupata hii taarifa sio sisi tu mabondia, hata nyie media pia vile vile ni jambo. Kwa wanapokuwa wanafanya hivi mazoezi nini, mnawatokea, mnawarusha, basi na watu wanafahamu, kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi kuja Jamhuri.
Ndio.
Ya redio kama hivi anasikiliza, kwa hiyo anajua kumbe Dodoma kuna mabondia wengi, tulisha hawa tunaowasikia.
Ndio.
Naye anaweza kuanza kufuatilia labda kumbe mtaani kwake kuna bondia, au akaanza hata kumheshimu yule aliyomuona karibu yake na anamchukulia hapo.
Ndio.
Kwa vitu kama hivyo.
Sawa, muheshimu jamani, kila unaishi naye muheshimu, kila unaishi naye huwezi jua atafika wapi, atakusaidia kitu gani, kitu gani ambacho anacho wewe hauna. Na siku zote mimi huwaga naamini kwamba kitu ambacho mimi ninacho Mbaraka hana, kitu ambacho yeye anacho mimi sina. Kama yeye ni bondia na mimi sio bondia, na mimi ni mwandishi na yeye sio mwandishi. Sawa, ni kitu gani hasa unatamani kukizungumza sasa hivi kupitia Mkuti TV, watu wakifahamu, watu wakijue, au unaweza ukasema ni ushauri gani ambao unatoa kwa kuhitimisha?
Mimi leo napenda niongee kitu kimoja. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa watu wote ambao wametusupport kuanzia mwanzo mpaka leo hii. Tukianza na kwa Dodoma, tuanze, tunapenda kumshukuru mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dodoma, Bwana Abdul Habib Manyemba. Yeye ndo amekuwa akitusapoti kuanzia mwanzo mpaka leo hii. Namba mbili, tunapenda kushukuru serikali za mitaa ikiongozwa na Mheshimiwa Diwani Ngede. Namba tatu, tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu wote kuanzia marafiki, ndugu jamaa na ndugu wote wana Chinangali, Chamwino, Gwasa, watu wote ambao wanatufuatilia, wanatupenda, wanatusapoti kwa kila kitu, kwa juu na chini. Na mwisho kabisa tunapenda kuwashukuru viongozi wetu Kemon Sports chini ya meneja Sada kwa kutushika mkono leo mpaka leo hii kufikia nyota mbili. Na mtu mwingine wa kumshukuru ni kapteni wetu Abed Zugo. Namshukuru sana kapteni wangu, nakubali sana.
Sawa, tuchangamshe akili hivi, tumalize hivi. Natamka neno, mtalirudia mara tano haraka haraka. Ni sentensi. Uko tayari? Uko tayari? Nianze na nani? Nianze na nani? So
Mimi sijasema niko tayari, kwa hiyo
popote kambi, niachieni mimi.
Kipi kikusikitishacho katika kichwa cha twiga? Haraka haraka mara tano.
Anza wewe.
Mimi nimewapa challenge ndio tunaimaliza hivi.
Sawa.
Kipi kikusikitishacho katika kichwa cha twiga? Haraka haraka mara tano. Move hapa, angalia hapa. Hii hapa.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Moja, nahesabu mpaka tano, ukishindwa umechemka.
Sijasikia vizuri.
Kipi kikusikitishacho katika kichwa cha twiga?
Kipi kikusikitishacho katika kichwa cha twiga?
Moja, nne, tano.
Kipi
Ushachemka mzee. Hapa muokoe.
Labda na sisi tukupe challenge yetu. Hapana, labda na sisi tukupe challenge yetu.
Mimi niliomba mjaniwahi, mimi ndo nimewahi.
Basi tumeshindwa wote.
Sawa, mtazamaji wa Mkuti TV, mimi nakuachia hii, uko nyumbani, uko wapi, kokote pale ambapo wewe sasa hivi upo, ifanye mwenyewe. Alafu utatupa majibu kwenye comment kupitia Mkuti TV. Nilikuwa hapa Jamhuri siku hii ya leo, kama ninavyokuambia, basi Mkuti TV tukiwa sehemu siku zote huwa hatukosi jambo. Hii leo ilikuwa ni exclusive interview. Jina langu ni Azat Safe International Sound, sauti ya kimataifa. Kama ninavyokuambia siku zote, nikiwa sehemu basi naenda mpaka final. Jambo la kufanya sasa hivi ni kusubscribe, kushare, kulike, usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Bila kusahau nyuma ya kamera siku ya leo alikuwa Wilson John ambaye kahakikisha picha zimetoka vizuri kabisa, na director siku hii ya leo alikuwa mwenyewe huyo huyo ambaye kapambana mpaka leo hii. Bondia wetu umemuona vizuri. Azat Seif nimetokea hapa nikiwa niko vizuri, lakini pia bila kusahau kocha naye kaonekana akiwa smart kabisa. Nikwambie kwamba bye bye.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.